Kazi atafanya, haijalishi ni nani na kwa wakati gani.
Tambua mimi ni mume wako, ninaweza kufanya kitu chochote kibaya.
Jaribu, si unajiweza? Yaani wewe unanipiga mimi kwa sababu ya huyu panya, si ndio? Wewe unanipiga mimi kwa sababu ya huyu panya. Sasa ninakuhakikishia kitu kimoja, nakuhakikishia kitu kimoja, utakuja kujutia hiki ulichokifanya. Nitakachomfanya huyu hautakuja kuamini kwenye macho yako. Sijui unanielewa?
Shemeji, ni miaka mingi sasa imepita, na nikikuulizia swala la dada yangu naona hauongei chochote kile, na wewe mwenyewe nikikuangalia naona hauwazi chochote kuhusu dada yangu. Shemeji, dada yangu yuko wapi?
Shemeji, umekuwa ukiniulizia kila siku kuhusu dada yako, ila leo acha nikwambie ukweli. Ni kweli dada yako aliniaga anaelekea mjini kwa ndugu zangu, ila cha ajabu nimepokea simu ya huko mjini kwamba dada yako hayupo na ameondoka bila hata kuaga ndugu zangu. Sasa mimi mwenyewe nashindwa kuelewa, kaniweka kwenye mafumbo mazito sana, sijui hata sasa hivi yuko wapi.
Sasa kama hao ndugu zako walikuambia hivyo, kwa nini ulishindwa kuniambia mapema eh? Basi sawa, mi nahitaji unipeleke huko huko kwa ndugu zako.
Shemeji, nimekwambia dada yako hayuko kule mjini, na pia amenikosea sana. Inaonekana dada yako ni msaliti, kwa sababu tofauti kabisa na makubaliano tulivyoelewana kwamba anaenda mjini na kurudi nyumbani. Sasa na sielewi, ila mjini kule shemeji, kama nilivyokuambia, mjini kule hayupo na ameondoka bila kuaga ndugu zangu.
Na ndio maana nikakwambia naomba unipeleke huko huko, na kama ni swala la nauli, nauli nitatoa mimi mwenyewe, kisha utafanyaje? Utarudi. Hivyo naomba unipeleke nikamtafute dadangu mimi mwenyewe, maana siwezi kuendelea kukaa hapa ingalikuwa simuoni dadangu wala mwanangu. Mi nimechoka, nahitaji unipeleke.
Shemeji, si nimekwambia dada yako hayuko mjini? Mbona unakuwa king'ang'anizi sana shemeji yangu eh? Nimeshakwambia mjini kule kashatoka, hayupo na ameondoka bila kuaga ndugu zangu. Sasa muda wote dada yangu, dada yangu, dada yangu, dada yangu. Halafu shemeji, mimi nataka nikwambie kitu kimoja leo. Usipende kuniulizia ulizia sana kuhusu dada yako, kwa sababu unazidi kunivuruga akili yangu. Si unanielewa? Kuanzia leo sitaki tena uendelee kuniulizia kuhusu dada yako. Nadhani utakuwa umenielewa shemeji yangu.
Kuna furaha, kuna maumivu, kuna watoto wanalia gizani.
Ni bora tumekutana mjumbe, maana hata hivyo nilikuwa na mpango wa kukutafuta. Nina malalamiko kuhusu mke wako. Kitendo alichonifanyia mke wako, kiukweli nimemheshimu sana kwa ajili yako. Alafu mjumbe, mimi najiuliza kitu kimoja. Wewe kama mjumbe, mbona kuna vitu unashindwa kuvitatua?
Loni, bado umenifunga funga, sielewi ni kitu gani ambacho mke wangu amekufanyia. Amekufanyia kitu gani? Naomba uniambie.
Unajua mjumbe, kitendo alichokifanya mke wako, kama isingekuwa busara yangu mimi, basi mpaka dakika hii ungekuwa ushanifungulia mashtaka. Mimi kuna mtoto nilimkuta kule anahangaika na ndoo kubwa, nikamuuliza nani kakutuma maji, akaniambia mama yake. Kiukweli ile ndoo yule mtoto alikuwa hana uwezo wa kuibeba. Mimi kwa wema wangu nikabidi nimsaidie yule mtoto kubeba ile ndoo mpaka nyumbani kwako. Nafika pale namkuta mkeo. Mkeo najaribu kumuuliza tu kiustaarabu, kwa nini umempa mtoto ndoo kubwa kama hii? Mwenzangu kaanza kunitukana. Kunitukana, mwisho wa siku kanimwagia yale maji. Kiukweli nilighadhabika sana. Walai nasema kusingekuwa heshima yako, nisingekuwa na kuheshimu wewe, saizi ungekuwa ushanipeleka polisi.
Kwanza mimi nikupongeze Roni, umetumia wanaume wako kwa sababu ulimheshimu mke wangu kutokana na jina langu nilikuwa nalo. Hilo nakupongeza. Leti kama mtu mwingine, nahisi mke wangu ashapigwa vibao muda. Mimi mwenyewe sielewi ni kwa nini anamfanyia vile mtoto wangu. Yaani nahisi kama ni kichwa cha mwandazimu ambacho alikuwa nacho.
Inasikitisha sana, lakini cha kukushauri mjumbe ni kitu kimoja. Kama ule mtoto ni wa kwenu, basi jaribu kuwa makini naye, na kama ni mtoto wa ndugu yako, basi mjali, maana mtoto wa mwenzio ni wa kwako.
Shemeji, shemeji, mbona kinyonge sana shemeji yangu? Shida nini? Au njaa inasumbua? Mchukue 2000 hapa, nenda kachukue mboga pale bondeni tuje kupika, maana hata mimi mwenyewe nina njaa sana.
Unasemaje wewe? Yaani umeshindwa kupambana kumtafuta mke wako aje hapa nyumbani akupikie, unaniambia mimi hapa nipike. Umenifanya kuwa mke wako, si ndio? Naomba unisikilize kwa makini. Mimi siwezi kufanya chochote hapa nyumbani bila kunipeleka huko huko kwa ndugu zako ili nikamtafute dada yangu. Sijui umenielewa eh?
Shemeji, hilo jambo bado nalo tu shemeji yangu. Yaani nakupatia mpaka pesa ya mboga ukachukue mboga ili tuweze kupata ugali wa mchana na unaikataa. Basi sawa. Anyway, ngoja mimi nikanunue chakula changu kwa mama ntilie niweze kujipatia chakula. Wewe si umekataa 2000, nakupa 2000 ukachukue mboga tuweze kula wote kwa pamoja. Unaanza wewe dada yako dada yako. Basi sawa.
Yaani unaongea kirahisi rahisi tu. Mimi namtaka dada yangu. Yaani hapa hapakaliki bila dada yangu.
Baba, kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani huo Upendo mwanangu?
Kwani baba, huyu ninaoishi naye hapa ni mamangu alonzaa?
Upendo mwanangu, huyu ni mama yako mzazi ambaye ndo amekuzaa wewe. Mbona ni mama yako kabisa, hakuna mama mwingine zaidi ya huyu. Kwani kuna tatizo lolote?
Ndiyo.
Tatizo gani?
Mbona hanipendi kama wanavyopendwa wengine na mama zao?
Anakufanya nini?
Ananipiga, ananifanyisha makazi ambayo siwezi kufanya.
Hakuna mama mwingine zaidi ya huyu.
Niambie ukweli.
Upendo mwanangu, sina ukweli mwingine zaidi ya huo. Yule ni mama yako. Sijui ni kitu gani kimemkuta, ila atabadilika tu. Kikubwa ni kumvumilia tu mama yako.
Hapana baba, angekuwa mama yangu, mbona hanipendi? Ananichukia.
Ni kweli Upendo unavyosema, hata mimi mwenyewe nayaona wakati mwingine, ila mimi nahisi kuna shetani au upepo mchafu ambao umemuingia. Naamini huo upepo ukimtoka atabadilika na atakupenda. Kwa hiyo naomba mwanangu, usifikirie vibaya mama yako, mpende sana mama yako na umjali na umthamini.
Baba, niambie ukweli.
Hakuna ukweli mwingine mwanangu, ukweli ni huu ambaye mimi nakuelezea hapa. Yule ni mama yako, mimi ni baba yako.
Sawa baba, ila akiendelea kunichukia na mimi nitamchukia.
Yake. Macho yamejaa machozi ya dunia, kitikiwa mtoto wa maumivu alibebwa kwa huruma.
Ona sasa, mpaka mtoto ashaanza kuhisi vibaya kama wewe humpendi. Tangia akiwa mdogo mpaka leo amekuwa bado humpendi. Sasa hivi mtoto akikuchukia humu ndani kutakuwaje?
Dunia
Odi. Odi. Odi.
Mke wangu, hivi bado una hasira na mimi? Hebu siwe hivyo basi. Inafikia hatua mpaka una force kunipita kweli? Eh? Tambua mimi ni mmeo. Usinifanyie hivyo.
Hivi we Mbute, hivi wewe una matatizo gani? Hivi mtu akikwambia hakutaki uelewe Kiswahili?
Ni sawa. Lakini mimi sikukupatia talaka kwamba tunaachana. Ni makosa tu ambayo yanatokea kwa kila binadamu. Usiniwekee kinyongo cha kutokunisamehe.
Sasa ngoja nikwambie kitu. Kuanzia leo ukome kunisimamisha hapa, na ukiniona sehemu yoyote usiniite na usinisimamishe tena, umenisikia?
Mapenzi ya majuto na kupenda kimya kimya, moyo wangu unalia kwa sauti isiyoshikika. Nilijitoa kwako bila baki, lakini uliniacha nikiwa kivuli cha nafsi yangu.
Laika, habari yako?
Salama, karibu Loni.
Asante. Jana nilimwagiza Seba aje hapa nyumbani kwenu kukuambia kwamba nilifeli ule mpango wa kukutana mimi na wewe, lakini cha ajabu hajarudi nyumbani mpaka dakika hii. Yuko wapi mdogo wangu?
Mdogo wako mimi sijamuona hapa nyumbani wala hajaja.
Unasemaje?
Ndiyo.
Sasa atakuwa ameenda wapi mdogo wangu?
Mimi sijajua atakuwa ameenda wapi, lakini Loni usijali, maana yule ni mtu mzima sasa. Inawezekana labda na kamchumba kake kapitia huko ndo anakuja hapa.
Kwenye hilo mimi nakataa Laika. Unakumbuka nilikwambia kwamba kuna watu wanauawa ovyo kijijini hapa. Hivyo kuanzia sasa nina mashaka na mdogo wangu, hata sijui yuko wapi.
We tulia tu Loni, usijipe pressure tu ya bure. Mdogo wako atakuja, kuwa na amani.
Siwezi kutulia. Lazima nimtafute mdogo wangu na nijue yuko wapi.